Rasmi patanisho, na ningependa kumpigia Bwana Kiplimo ambaye ametueleza kwamba alikosana na mke wake na anasema ni baada ya
Please enter your complete PIN number.
kupoteza mtoto wao kwanza. Na by the way, Kiplimo ana miaka 23 tu na mke wake ana miaka 22. Kwa hivyo Kiplimo, naomba ushike simu yetu ili tuweze kuona vile tunakusaidia.
Kama nikicheza ngoma ile ngoma noma, nikisema neno.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50.
Kiplimo, habari gani?
Salama.
Tumeona hii SMS yako.
Yes.
Unasema ulikosana na mke wako baada ya nyinyi kupoteza mtoto.
Yeah.
Kwani ni kama mlipoteza mtoto kwa njia gani?
Unajua ilikuwa 2016. Sasa 2016 vile nikamuoa huyu msichana sasa. Tukakaa naye almost hiyo 2016 karibu miaka 3 hivi. Sasa ndio akapata ujauzito.
Mliona ukiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na 23 years.
Si sasa hivi umeandika uko 23.
Yeah, sasa hivi nilimuoa 2016.
2016.
Yeah.
Hiyo ulikuwa na miaka ngapi? Kwa sababu kama 2021 uko 23. Hii inamaanisha ulikuwa underage.
Yeah.
Ulikuwa 18,
Yeah.
17.
17.
Yeah. Sasa tukakaa naye hiyo miaka 3. Then akapata ujauzito. Nikampeleka hospitali. Kufika huko madaktari wakasema sijui time ilikuwa alichelewa kupeleka hospitali. Sasa ndio akafanyia operation. Mtoto akapatwa amefariki.
Mtoto akapatikana amefariki tayari.
Yeah.
Oh, ulienda baada ya muda wa mtoto kuzaliwa.
Yeah. Sasa kutoka hapo ndio akaona ni kama sikufurahia vile ile maneno ilitokea. Ndio akaenda sasa.
Akaenda zake.
Yeah.
Kwa hivyo miaka miwili baadaye unataka kurudiana naye.
Ndio.
Na una habari hata yuko wapi?
Kuna siku tuliongea na yeye.
Mliongea naye kwa simu?
Akaniambia kwa maeneo ya Kapsabet huko hiyo.
Okay, kwa hivyo huwa mnaongea.
Tunaongeanga tu naye kwa simu.
Na anasemaje ukimuongelesha?
Ananiambia tu atarudi, lakini sasa sijui kama atarudi ama ni uongo yake.
Na ndio maana umeleta patanisho.
Ndio naomba mnisaidie.
Na daktari aliwaeleza ni nini ilisababisha, kwa sababu kwani huyu mke wako angeweza kujifungua tu kwa njia ya kawaida?
Hapana, unajua hayo waliniambia ati ni kama ile tumbo ilishamuuma hapo hakusema mapema. Sasa ni kama alidelay pia hakusema mapema. Akakaa karibu siku 2 hivi ndio akasema sasa anasikia tumbo inamuuma. Ndio nikampeleka sasa.
Poleni sana, pole sana. Haya, wacha nijaribu kumpigia, tusikie wasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Okay, sawa.
Usikate simu, shikilia kidogo tu. Unajua condition kama hizo bwana Mle, unadhani uko na ile mimba, kumbe mtoto ashaaga tumboni.
Very sad.
Kuna kesi kama hizo nimewahi kusikia. Pole sana kwake. Haya, ningependa kumpigia Karen ambaye huyu ndugu anasema ni mke wake.
Please enter your complete PIN number.
Walikosana baada ya kupoteza mtoto ambao walikuwa wanatarajia pale. Kwa hivyo angependa kujua kama yuko serious atarudi, kwa sababu wamekuwa wakiongea, lakini inaonekana kurudiana kwao imeshindikana kiasi.
To copy this tune, dial 11 for 1.
Halo.
Hello? Naongea na Karen.
Hapana,
Ni nani?
ni Regan.
Oh, Regan.
Yeah.
Okay, Karen yuko wapi?
Karen simjui, labda umepiga wrong number.
Oh, labda nimepiga wrong number, eh.
Haya, pole sana bwana Regan. By the way, ni kama nimepiga wrong number. Hebu ngoja ni confirm.
Umetoka to leave, so such things are expected.
Okay, wacha nijaribu kupiga namba nyingine. Pole. Why are you laughing? Kwa sababu nimepiga wrong number.
Jet lag is real.
Haya. Acha ni
Please enter your complete PIN number.
Jamaa ameshangaa Karen.
Haya. Nafikiri kwamba sasa nimepiga the right number. Wacha tuone kama tutampata huyu.
Kupigania katika shida zako, yeye
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
ni mwaminifu, atakupigania machozi unayolia.
Hello Karen.
Yes.
Habari gani?
Poa.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Sasa iko hivi.
Eh.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Eh.
Anatuambia mlikosana na angependa tumsaidie ili muweze kurudiana.
Nani?
Anaitwa Evans Kiplimo. Unamjua?
Evans Kiplimo. Namjua.
Unamjua eh?
Mm.
Na mbona unaongea ni kama una uoga uoga?
Niko class.
Oh, ulikuwa class.
Mm.
Ah, na umetoka nje sasa eh?
Ngoja nitoke nje.
Ha?
Ngoja nitoke nje.
Ah, usikate, tembea tu kwa sababu tayari nimeweka Evans pia on. Toka tu nje ya class. Uko campus?
Nimetoka.
Au umeshatoka eh?
Eh.
Uko ni college eh?
Eh, niko college.
Ah, okay. Sasa Evans.
Yes.
Mm.
Ndio huyu Karen, ongea naye tafadhali.
Okay. Niaje?
Kwenda, mbona umenipeleka patanisho wewe?
Inabidi kwa sababu sasa inabidi kwa sababu wewe kila siku nakupigia simu unaniambia unarudi, lakini
Hello.
nasema
Kwenda, mbona umenipeleka patanisho?
si ndio, sinakwambia inabidi kwa sababu wewe kila siku nakupigia simu unaniambia wewe sijui nini. Sasa ndio nilikuwa nataka leo nijue.
Ujue nini?
Unajua kama utarudi. Yeah.
Nini hiyo?
Kama uliamuaje?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, bwana Kiplimo.
Yes.
Huyu inaonekana
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
wacha niongee lugha ya rika yako. Huyu inaonekana apendi vibe yako, vibe yako sasa apendi ya, yani ni kama ashaendelea na maisha yake.
Sasa hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nataka nijue tu.
Hata kuna haja usumbuane naye. Umesikia vile ameongea?
Yeah, nimesikia.
Alafu akakata simu.
Yeah.
Ndugu yangu itabidi sasa you just move on. Na hata unaona amesharudi college. Unaonekana sasa hivi ana concentrate na masomo. Na hata labda ashapata ka boyfriend hapo kwa college.
Kama nilikuwa nataka basi nijue hivyo, kama asha move on ndio nijue sasa.
Na mimi sijasema ame move on, lakini nakupatia tu my own judgment. Unajua mimi pia naweza pima pima. Eh?
Yeah.
Vile ameongea, vile hata anakuuliza maswali, kwa nini umenipeleka patanisho? Eh? Hiyo huyo ni kama hataki vibe yako tena.
Sasa huwezi mpigia tena, nataka aniambie basi.
Yaani unataka yeye ndiye akuambie.
Yeah, nataka aniambie tu mwenyewe.
Lakini unajua ndugu yangu, kuna vitu zingine si lazima uambiwe, kwa sababu ukiambiwa sasa itakuwa uchungu hata zaidi.
Ah, siwezi sikia uchungu.
Au utasikia uchungu.
Wanaume ni kuvumilia.
Ni kweli mwanaume ni kuvumilia, lakini anyway, Shikilia hapo kidogo nimtafute tena eh?
Sawa.
Kidogo tu. Nione kama nitampata tena. Huyu mwanadada ni kama yeye,
Please enter your complete PIN number.
unajua bado ni mdogo pia, hii miaka 20, 22.
Ya patanisho of late, patanisho of late zimekuwa all under 20.
Kwa hivyo unajaribu tena kupata Karen.
Kupigania katika shida zako, yeye
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
ni mwaminifu, atakupigania machozi unayolia, atakupanguza. Yeye ni Jehova, piganaji vita, atakupigania katika shida zako. Yeye ni mwaminifu, atakupigania machozi unayolia, atakupanguza. Yeye ni
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Karen sasa ashiki simu zetu. Bwana Kiplimo, Karen sasa ashiki simu.
Yes. Wanataka kuchukua simu.
Achukui simu.
Ni sawa tu. Si nishajua sasa.
Kwa hivyo Bwana Kiplimo, najua sasa hivi uko na hamaki na labda uko na hasira kidogo ndani ya roho yako, lakini ningekuomba tafadhali kama ameamua labda kuelekea kwingine, tafadhali tafadhali we tuliza roho yako na uanze upya.
Yes. Yeah. Yes. Mhm. Okay.
Kama mwanaume kubali aishe, you are still young, uko na miaka 23 tu eh?
Yes.
Usiwe na haraka, utapata mwanadada mwingine, wanadada wako wengi.
Yes.
Na hata uliharakisha sana kuoa. Kuna wengine wanangojea mpaka wafike 25, 26 ndio wanaangalia mambo ya kuoa. Wewe at 17 tayari ulikuwa usha
Sasa mimi niliharakisha sana.
17 tayari umeingia kwa ndoa. Unajua hii hata ikubaliki. You are underage. Ulikuwa underage.
Hiyo ni halali.
Wewe ni Mnandi.
Nasema hiyo ni halali kuoa mapema hivyo. Si halali, hiyo si ni kawaida tu.
No, lakini unajua pia kuna sheria, huwezi oa chini ya miaka 18 ama kuolewa, haikubaliki kisheria. La 18 au zaidi ndio inakubalika.
Yes.
But anyway, ni sawa, wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, lakini wewe kubali yaishe na utafute mwanadada mwingine kama inawezekana, eh?
Okay.
Ni sawa. Ama pia kama unaweza ongea naye baadaye uone kama ataweza, labda ni vile labda akuwa anataka kuongea ama labda baba yuko class eh?
Nimeona ni kama alikuwa anaogopa ama nini.
Ama ameshtuka.
Yeah.
Haya, kama bado una matumaini waweza kutumia njia nyingine kumfikia, sawa?
Yeah, sawa.
Haya, asante sana Kiplimo, uwe na siku njema.
Okay, na ninasalimia Gidi hapo Ghost.
Ghost amesalimika.
Sawa.
Haya basi, asante sana. At least Kiplimo hapo mwisho mwisho roho imepoa kidogo. Alikuwa ameshikwa na hamaki, nilikuwa na mfeel hata vile na breathe, kajua huyu amekasirika, lakini ni mambo ya mahusiano eh.
Yes.
Wanasema ukiachwa wachika.
Achika.